Sasa watu wametoka na akili zao timamu, nani amewashawishi wakaandamane? Kuna mwanamke mmoja malaya amejificha ughaibuni huko.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ma'ashara al-muslimin, أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى في كتابه الكريم: لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika hutuba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana na kutahadharishana kuhusiana na hatari na madhara ya kusikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari na madhara ya kusikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni nyingi sana, hazihesabiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitaji tumshukuru kwa neema zake ambazo ametupa, na wala tusimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake. Na kwa hakika miongoni mwa neema kubwa kabisa ambazo ametupatia Allah subhanahu wa ta'ala sisi Waislamu, kadhalika na wasiokuwa Waislamu katika nchi yetu, ni neema ya amani. Neema ya amani na utulivu katika nchi yetu, hii ni neema kubwa ambayo ameturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Ni wajibu juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ya amani aliyotupatia Mola wetu subhanahu wa ta'ala, na wala tusifikie mahali tukamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ya amani aliyotupatia. Tukimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ya amani aliyotupatia katika nchi yetu, kitakachofuatia Allah subhanahu wa ta'ala ataiondosha neema yake na ataleta adhabu yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asituadhibu kwa baadhi ya mambo yanayofanywa na baadhi ya wapumbavu miongoni mwetu. Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametuelezea na ametupa mifano mbalimbali akituonesha yale yaliyowapata watu ambao walipewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao hawakuona thamani ya neema zile, wakazikufuru neema hizo, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujiona kwamba wamejitosheleza. Kilichofuatia, Allah tabaraka wa ta'ala akawaadhibu watu wale na wakabakia wanajutia. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wadrib lahum mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah tabaraka wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wadrib lahum mathalan qaryatan, wapigie mfano hao wanadamu, hao watu hao, wapigie mfano, waambie mfano wa kijiji au mfano wa mji miongoni mwa miji. Kanat aminatan mutma'innatan, mji huo na kijiji hicho kilikuwa kimetulizana chenye amani kabisa katika maeneo yao. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, na watu wa mji huo wakawa wanafikiwa na riziki yao, wanapata riziki yao kwa wasaa kabisa, hawana tabu, kutokea katika kila maeneo, katika kila pembe. Watu wale baada ya kuziona neema za Allah tabaraka wa taala zinapatikana kwa wao kwa wingi bila ya tabu, kama ilivyokuwa kawaida ya mwanadamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, fakafarat bi an'amillah, wale watu wakafikia mahala wakazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa maana ya kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni pale itakapofikia mahali wewe ukapewa neema na Allah tabaraka wa ta'ala, wewe ukaona kama haina thamani kwako, ukaiona kwamba si neema, ukaiona kwamba ni kitu cha kawaida. Hii ni miongoni mwa maana za kuikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wale walivyoona neema za Allah zimekuwa nyingi kwao, wanazipata kwa urahisi bila ya tabu, fakafarat bi an'amillah, wakazikufuru neema za Allah tabaraka wa taala, wakaona kwamba neema hizi hazina thamani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, baada ya wao kumkufuru Allah tabaraka wa taala, Allah akawaonjesha watu wale, akawapa vazi la hofu na njaa, bima kanu yasnaun, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya. Na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin
Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi neema walizonazo watu, haibadilishi hali waliokuwa nayo watu. Watu walikuwa katika hali nzuri, walikuwa katika hali ya amani, walikuwa katika hali ya utulivu, kisha Allah akabadilisha hali hiyo, ikageuka ikawa ni hali ya hofu na vita, ikawa ni hali ya kutisha. Allah subhanahu wa ta'ala haibadilishi neema walionayo watu hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi zao, wafikie mahala wamkufuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake alizowapa. Wakimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa taala anawaadhibu watu hao, anabadilisha hali waliokuwa nayo. Kama ilikuwa ni amani, anageuza inakuwa ni hofu. Kama ulikuwa ni utulivu, anageuza inakuwa ni vita. Watu wanakuwa hawana amani, wanakuwa hawana utulivu katika maeneo yao. Kwa huu ni mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia katika Qur'an, anatukumbusha kwamba tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari. Kuna watu ambao walipewa neema na Allah tabaraka wa taala katika zama zilizopita. Allah akawapa neema zake akihitaji wamshukuru, wao wakaona kwamba hakuna thamani katika neema zile, wakamkufuru Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, kwa hakika hauwezi kuona thamani ya neema ya Allah tabaraka wa taala juu yako mpaka neema ile itakapokuondoka. Hii ndio kawaida, hasa mbele ya watu wasiojitambua, mbele ya watu wasiomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hawaoni thamani ya neema ya Allah juu yao mpaka neema ile itakapoondoka. Angalieni ndugu zanguni katika imani, katika nchi ya Tanzania tumeishi miaka mingi nchi ikiwa na amani, watu wanatembea wanaenda wanakotaka, wanatembea katika pande zote za nchi ya Tanzania, hali ya kuwa wana amani, hali ya kuwa wana utulivu, hakuna hofu yoyote katika nafsi zao. Lakini sasa eti ikafikia mahala kuna baadhi ya watu leo hii wanaona kwamba sasa hii amani bwana, kwani amani kitu gani bwana? Kwani amani ndiyo nini? Subhanallah. Ittaqullaha ayuha almuslimun, mwogopeni Allah tabaraka wa taala enyi Waislamu. Tumediriki kuwasikia baadhi ya watu. Mimi nimemsikia mtu kwa masikio yangu muda si mrefu, kipindi kabla ya uchaguzi, namsikia mtu anazungumza, dereva wa gari amepita mahali, ameona trafiki wamesimamisha gari barabarani. Yule bwana akasema, yani baada ya kuona kwamba lile ni kosa, yule bwana akasema, na ni Muislamu, akasema tatizo Tanzania ni hii amani, hii amani hii imezidi sana, huu ni ujinga. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo anafikia mahala akasema kwamba bora amani ingeondoka kidogo tungeheshimiana. Sasa ndugu zangu ni katika imani, hivi huyu mtu kweli anajitambua? Anajitambua kweli? Subhanallah. Sasa hebu angalieni, angalieni mtihani ambao ameuleta Allah tabaraka wa taala. Allah ametupa mtihani kidogo katika nchi ya Tanzania wakati huu. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala, sisi watu wa Gairo, Allah tabaraka wa taala ameepushia mbali katika maeneo yetu kulikuwa na amani, alhamdulillah juu ya neema hii. Lakini kuna watu katika baadhi ya maeneo wameona umuhimu na thamani ya neema ya amani, wameona. Na wale waliokuwa vichwa ngumu walikuwa hawaelewi, bila shaka wamejifunza.
Na wameona kwamba amani ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hakuna kitu kama amani. Na mtihani aliyeuleta Allah tabaraka wa taala katika nchi yetu ya Tanzania ni mtihani kidogo tu, ndani ya masiku machache, yani ndani ya siku tatu tu, tokea siku ya uchaguzi na siku iliyofuatia na siku iliyofuatia. Katika maeneo ambayo kulikuwa hakuna amani, watu waliona sasa kwamba dunia imewafinya, dunia imewabana, pamoja na upana iliyokuwa nao. Watu walijihisi kwamba wapo ndani ya kiza kinene ambacho hakina mwisho. Walitamani angalau wauone mwangaza wa alfajiri. Tunaongea na watu waliokuwa Dar es Salaam, tunaongea na watu waliokuwa Arusha, tunaongea na watu waliokuwa Mwanza, wanajuta kwa hali iliyotokea. Na hayo ni masiku machache tu, masiku matatu au masiku matano. Tena sio kama maeneo mengine. Hivi hamuangalii ndugu zanguni yanayoendelea katika nchi ya Gaza? Hamuangalii yanayoendelea katika ukanda wa Gaza? Daiman wa abadan, siku zote watu hawana amani katika miji yao, mabomu yanamwagika katika miji yao, hawana amani. Kwa hiyo nyinyi mnatamani kwamba nchi ya Tanzania igeuke iwe kama ukanda wa Gaza, ndio mtaishi kwa amani, mtaishi kwa raha. Ittaqullaha ayuha almuslimun, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tusifuate mikumbo ya watu wasiokuwa na maana. Kuna watu hawajitambui katika akili zao, kuna watu hawajielewi, tusiwasikilize hao. Halafu angalia bil asaf, kwa masikitiko makubwa, angalieni kwa masikitiko makubwa, eti wanatoka watu wanaume wazima na ndevu zao, wanaume wazima na akili zao, wanakwenda kuandamana, jambo lenye kusababisha hatari. Kuna watu wameshakufa, kuna watu wameingia makaburini tayari sasa, na wale waliokuwa bado wako hai katika yale masiku ya vurugu walikuwa wanatamani kwamba ile hali iondoke, amani irudi. Sasa watu wametoka, wanaume na akili zao timamu, nani amewashawishi wakaandamane? Kuna mwanamke mmoja malaya amejificha ughaibuni huko, mwanamke ambaye hana akili timamu, anawaongoza watu wanaume waende wakaandamane, jambo ambalo madhara yake yamerejea kwa wao. Ziko wapi akili za wanaume ambazo Allah tabaraka wa taala amezisifu akasema, walaisa dhakaru kal untha, na wala hakuwa mwanaume kama mwanamke. Sasa mwanamke anawashawishi watu wanaume wazima, eti wanamsikiliza, na mwenyewe yuko ughaibuni kajificha huko. Haya, watu wameenda kuandamana, wamepata nini? Watu wamekwenda kuandamana, wamepata nini? Wamefuata faida gani? Niambieni ndugu zangu ni katika imani, lau kama ile hali ingaliendelea ikaendelea katika miji yote ya Tanzania ingelikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mtihani huu kwetu kwa masiku machache ili tujifunze na tuangalie. Na bila shaka watu wenye akili zao timamu na watu wenye uelewa watakuwa wamejifunza kwamba amani ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, na amani haipaswi kuchezewa. Neema ya Allah tabaraka wa taala haipaswi kuchezewa, haitaki kukufuriwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkikufuru nyinyi wanadamu, mkakufuru neema zangu, hakika adhabu yangu ni kali. Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema akielezea aya hiyo kwamba Allah tabaraka wa taala aliposema mkikufuru neema zake adhabu yake Allah tabaraka wa taala ni kali juu yenu. Anasema Al-Imam Ibn Kathir, wala in kafartum inna adhabi la shadid, wala in kafartum ay kafartum ni'am Allah aliposema lau mkithubutu kunikufuru mimi, kwa maana mkakufuru neema nilizowapa, wajahatumuha, na mkazipinga neema hizo, mkaona kwamba hazina thamani, kwani nini kitu gani bwana, amani nini bwana, iondoke, mkazipinga neema hizo. Ibn Kathir anasema kwamba Allah aliposema inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali, wadhalika bisalbiha anhum wa iqabihi iyahum ala kufriha, na hilo la Allah tabaraka wa taala kueleza kwamba adhabu yake ni kali ni kwa kule kuondosha ile neema aliyowapa, kadhalika na kuwaadhibu waja wake kwa sababu ya ukaidi wao na ukafiri wao kwa kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Waislamu ni watu wenye akili timamu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu Waislamu kwamba ni watu wenye akili timamu, ulul albab. Hawatakii kupelekwa hovyo hovyo tu wakaingizwa katika agenda za watu waliokuwa ni watu wabaya wasiowatakia mema. Lazima utafakari kabla ya kuliendea jambo, lina faida gani na lina madhara gani. Hivi ndivyo alivyo mwanaume anatakiwa awe. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea kutusimulia historia ya baadhi ya watu waliopewa neema zake Allah tabaraka wa taala, lakini wakafikia mahala kwa ukaidi wao wakazikufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini aliwafanya Allah tabaraka wa taala? Tulisoma aya ya kwanza, tunasoma aya ya pili. Sikiliza vizuri. Anasema Allah tabaraka wa taala katika surati Saba, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Anatuelezea Allah tabaraka wa taala, anasema kwa hakika walikuwa watu wa kabila la Saba. Hawa ni watu waliokuwa katika zama zilizotangulia huko kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliotangulia. Anasema Allah, kwa hakika kulikuwa kwa watu wa Saba fi maskanihim aya, katika maeneo yao waliokuwa wanaishi katika mji wao kulikuwa na aya, kulikuwa na alama ya uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kuna neema aliwapa wale watu ambayo inaonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Neema gani hiyo? Aya gani hiyo? Jannatani an yaminin wa shimal. Allah tabaraka wa taala aliwapa mabustani mawili. Wale watu katika mji wao walikuwa na mabustani mawili makubwa, an yaminin wa shimal, kuliani mwa mji wao na kushotoni mwa mji wao. Walikuwa na mabustani makubwa ya matunda, yamekusanya ndani yake kila aina ya matunda, yamejaa ndani yake. Allah akawapa kulu min rizqi rabbikum. Allah akawatuma mitume wake wawaambie kuleni katika riziki ya Mola wenu, washkuru lahu, na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, huu ni mji mzuri mmepewa, kadhalika na mna Mola wenu ambaye ni Allah tabaraka wa taala, mwenye kusamehe madhambi yenu. Wanasema wanawachuoni kwamba katika neema walizopewa watu wale, mabustani yale mawili, ndani yake kulikuwa na kila aina ya miti ya matunda, na ile miti kila mti umepambisha matunda kila sehemu, kama anavyosema Al-Imam Abu Hayyan Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala, Anasema qala Ibn Zaid, amesema al-Imam Ibn Zaid rahimahullahu ta'ala, la yujadu fiha burghuthun wala ba'ud. Kwanza mji waliopewa wale watu hakukuwa kukipatikana ndani yake viroboto wala mbu wala aqrab, wala hakukuwa na nge, na baadhi yao wanasema hakukuwa hata na nyoka. Yani mji wa utulivu kabisa, hakuna viroboto, hakuna nyoka wala hakuna nge, hakuna wadudu wenye kuudhi. Na isitoshe wamepewa neema ya Allah tabaraka wa taala, chakula chapatikana bila ya tabu, wanaishi kwa amani katika mji wao. Anasema wakanat almar'atu tamshi tahta alashjar, na alikuwa mwanamke anatembea chini ya ile miti. Anaweza akaenda mwanamke na kapu lake amebebelea kichwani, apita chini ya ile miti ya matunda. Fayamtaliu thimaran min ghairi an tatanawala biyadiha, yale matunda yanajiangusha yenyewe katika kapu lake mpaka yanajaa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna tabu yoyote katika neema walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale watu wakaishi katika hali hiyo kwa muda mrefu, wanamshukuru Allah tabaraka wa taala, wanaona kwamba ni neema zake Allah amewapa. Baadaye ilitokea nini? Kama mnavyoona hivi Tanzania, Tanzania watu wameishi kwa amani miaka mingi sana toka tumezaliwa sisi. Alhamdulillah, tunakuta amani ya kutosha, na wengine inawezekana hawajawahi kusikia mlio wa bunduki. Kuna baadhi ya maeneo watu hawajawahi kusikia mlio wa bunduki au hawajawahi kusikia bomu limeanguka pale. Hii ndio nchi ya Tanzania. Sasa baada ya watu Tanzania kuona kwamba amani imepatikana, neema ya Allah imekuwa kwao kwa muda mrefu, baadhi ya watu wajinga sasa wanafikia mahali wanaona kwamba hii amani ikiondoka sawa tu. Kilichotokea, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusu wale watu juu ya neema zake. Anasema fa'aradu fa arsalna alaihim sayla al-arim. Baada ya muda mrefu wale watu wakaja wakafikia mahala wakapuuza, wakazipuuza neema za Allah, wakaanza kuzikejeli, wakaanza kudharau neema waliopewa na Allah tabarak wa taala, kwa sababu matumbo yao yameshiba. Kilichofuatia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa arsalna alaihim sayla al-arim, tukawatumia, tukatuma kwa wao katika mji wao mafuriko makubwa sana. Allah akaleta mvua ya ajabu, yakaja mafuriko makubwa yakasomba kila kitu, yale mabustani yote yakapotea. Anasema wabadalnahum bijannatayhim jannataini dhawatay ukulin khamtin wa athl, tukawabadilishia wale watu mabustani mawili mengine, lakini mabustani tuliyowapa baada ya yale yalikuwa yamejaa miti yenye matunda machungu kupindukia, na ndani yake kukawa na mikunazi michache. Dhalika jazainahum bima kafaru, hayo tumewalipa wao kwa sababu ya ukafiri wao waliokuwa nao, kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Intabihu ayuha almuslimun, zindukeni enyi Waislamu, neema ya Allah tabaraka wa taala ukipewa watakiwa umshukuru Allah na uone kwamba ni neema kubwa yenye thamani kwako. Usiikabili neema ya Allah tabaraka wa taala kwa maasiya na kumkejeli au kukejeli neema zake Allah tabaraka wa taala. Kwa ni hatari kubwa sana kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo tumepewa, kwani kuna hatari ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah tusalimishe, tunamuomba Allah tabaraka wa ta'ala asituadhibu kwa matendo yanayofanywa na watu wapumbavu miongoni mwetu, kwa sababu ni watu wajinga, watu wapumbavu ndio wanahamasisha watu kwamba eti waandamane, waondoshe amani waliokuwa nayo, halafu wanajisahau Baada ya amani kuondoka, nini kinafuatia? Kinafuatia kitu gani? Watu walikuwa wanakwenda kumwabudu Allah katika majumba ya Allah kwa amani kabisa, lakini baada ya amani kutoweka itawezekana? Jawabu, haitowezekana. Kwa hiyo tumuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mkali wa kuadhibu. Watu wasije wakadhani kwamba kinachofanyika ni kitu cha kawaida, ni kitu kibaya na ni madhambi makubwa kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lenye kupelekea kumkasirisha Allah tabaraka wa ta'ala na Allah kuleta adhabu yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.